Wapendwa katika Pumzika na wasalimia katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ama kweli Mungu yuko nasi. Hilo ni hakika na ni bayana. Mungu yuko nasi. Jana tuliangalia na tukaona kichwa kilichokuwa kinasema Mungu anao waaminifu wake duniani. Mungu anao waaminifu wake duniani. Na kwa muhtasari tu ni kwamba tuliona japokuwa Israeli ilikuwa ni kama imeoza katika maadili, hata ikabidi Mungu aipatie adhabu ya kupigwa vita na makafiri na kupelekwa nchi ya kigeni, lakini bado Mungu alikuwa na waaminifu wake katika Israeli. Bwana asifiwe. Ambao walikwenda ugenini na hawakuacha kumwabudu Mungu wa kweli, hawakumwangusha Mungu wa kweli, walisimama imara pamoja na ya kwamba walikuwa ni mateka katika nchi ya kigeni, wakimwakilisha Mungu wa mbinguni. Na ndipo tulipomaliza fundisho la jana, tukajipatia changamoto sisi wenyewe, tukajiuliza hivi: je, hata dunia ijawe na miozo ya maovu, wewe utabaki namna gani? Je, unaweza kusimama imara hata mbingu zikianguka? Unaweza kusimama imara hata dunia zikitikisika, ukamwakilisha Mungu kwa uaminifu? Hilo ndilo swali ambalo tulienda nalo nyumbani jana kama changamoto, baada ya kujifundisha kwamba milele Mungu huwa na waaminifu wake duniani. Leo kichwa cha leo kinasema ilikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Ilikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Kichwa chenyewe kinakuacha katika hali ya mshangao. Ni nini hicho? Maana kichwa kinasema ilikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Najua swali ambalo linakaa kichwani mwako na kwangu ni lipi? Ni nini hicho ambacho ni kwa ajili ya manufaa ya wote? Ni nini hicho? Na hivyo ndivyo kichwa kinakuja na kinavyosema, na kinataka pia kukutungia swali katika mawazo yako ili ujiulize ni nini hicho ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Na tunapoangazia hicho kichwa, hayo maneno ilikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Hilo neno wote, wote, je, linanijumuisha mimi au je linakujumuisha wewe? Ama hayo manufaa kwa ajili ya wote yana mpaka? Ni kwa watu fulani tu? Ni kwa kina nani hao wote? Am I included? Are you included? Hilo pia ni swali ambalo linakaa katika mawazo yetu kwa sasa. Labda ninajiuliza swali, na mimi ninayesikiliza kipindi hiki hapa Pumzika pia ninajumuishwa na hilo neno la wote, ninajumuishwa? Hilo pia ni swali ambalo mtu katika Pumzika leo anaweza akajiuliza. Basi ili tusonge pamoja taratibu katika unabii, hebu nijaribu kuunganisha vitu hapa. Nataka nijaribu kuunganisha vitu. Ukiita fundi wa umeme nyumbani, wakati kuna hitilafu fulani, utakuta anachukua waya hii anakata, alafu anachukua anaweka anaunganisha na ingine, alafu anachukua ile solution tape anaunganisha pale, mwisho wa taa inawaka. Wacha na mimi nijaribu kuunganisha vitu hapa, ili baada ya kuviunganisha kitu patokee jumla ya kitu, ili patokee kitu kama vile akiunganisha taa zinawaka. Mimi nami nataka niunganishe hapa ili tupate connection ya mambo, na tukipata connection sasa tutatembea pamoja katika unabii bila matatizo. Lakini tukikosa kuunganisha, kuna kitu utakosa kuelewa.
Msomaji, ninaunganisha kupitia mafungu, mimi siunganishi vitu tu hivi hivi, ninaunganisha fungu na fungu ili tupate jumla ya fungu, mafungu hayo mawili. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu ni connect katika numbers ama Hesabu, ni connect katika Hesabu 12:6. Alafu pia unapofungua Hesabu 12:6 ukiipata, enda weka kidole hapo usitoke. Alafu pia nataka kuunganisha na Daniel 1:17. Nikiunganisha hizo mbili nitapata jumla. Alafu tutasonga mbele vizuri bila mikwaruzo wala matatizo. So nenda Numbers 12:6, weka kidole, alafu nenda kwa Daniel 1:17, sasa weka kidole, alafu sasa soma Numbers 12:66, alafu uende kwa Daniel 1:17. So
Hesabu 12:6 inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
aha. Akiwepo nabii, Mungu anasema nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Two elements ambazo nabii lazima awe nazo. Haya, nisomee sasa Daniel 1:17.
17. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Asante sana. Kwa hivyo vilivyonenwa katika kitabu cha Hesabu 12:6, vitu viwili muhimu kwa nabii vinapatikana kwa Danieli. Kijana Danieli alikuwa ni kijana kwa hajaoa. Kijana Danieli katika Danieli 1:17. Na ndiposa jana nikawaambia ukiunganisha hayo mawili, kama umekuwa ukinifuata, utagundua sasa hapa Danieli anapewa kipawa cha unabii ama anapewa kipawa cha kuwa nabii katika umri wake huo wa ujana. Maana hivyo vyote viwili alikuwa navyo. Mambo ya njozi aliweza kujua na mambo ya ndoto pia aliweza kuyajua. So ameconnect hiyo na anaweza kutumika kama nabii. Tukielewa hayo sasa, wapendwa, ndio unabii si mgumu. Unabii ni rahisi sana. Tuna connect vitu tu, alafu baada ya connect vitu tunapata jumla ya mambo na tunasonga katika unabii na mafumbo yanafumbuka. Sasa nataka tuanze kuyaangalia haya maneno sasa. Baada ya kufahamu hilo, sasa hebu tusonge katika kitabu cha Daniel. Msomaji, sasa sitoki katika kitabu cha Daniel, niko pale mpaka nitakapomaliza. So sasa tunaelekea katika kitabu cha Daniel 2, unisomee aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Hilo tulilo connect likiwa akilini mwako, usiliondoe. Tumeconnect na liendelee kuwa akilini mwako. Sawa msomaji? 2
Danieli 2:1 inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
inasema,
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
asante, wachia hapo kwanza.
Basi
Fungu la kwanza, mfalme anaota ndoto, roho yake inafadhaika, usingizi wake unamwacha. Nataka upate taswira fulani hapa ya kwamba mfalme ameota kitu ambacho kinamzindua usingizini mpaka usingizi unampaa, hawezi lala tena. Unapokaa hapo ulipo na kufikiri, unafikiria ni jambo dogo au ni jambo kubwa ndo alikuwa ameliota mfalme? Ni kubwa ama ndogo? Ni jambo kubwa. Kitu kitamfanya mwanamume mzima, mwanamume aliyekuwa amelala aamuke, ashindwe kurudi kulala tena. Hilo si jambo dogo. Hii ni kumaanisha maneno hayo anayaweka kichwani, anayatafakari kwa kina, na kwa tafakari hiyo ya kina inamnyima usingizi. So it was something big, it was something great. Kisha kwa kuonyesha kwamba mfalme kweli hangeweza kulala, ni usiku wa manane, ukumbuke, si asubuhi, hakuja kucha, anaagiza waganga Wachawi, wasihiri waitwe waje kwake usiku huo huo. Na wale wanaotembea na mimi vizuri wanakumbuka jana pia tuliona kulikuwa na waganga na wachawi. Kama unakumbuka vizuri, wakati mfalme alipokuwa anawapima kina Daniel katika mambo ya hekima kwa ile miaka mitatu, baada ya miaka mitatu anawaleta kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego mbele yake ili awapime kama wana hekima. Unakumbuka kwamba walionekana kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wana hekima kuliko waganga, wachawi na wasihiri wa Babeli, kama unakumbuka vizuri jana. Ndio maana nilikwambia tukitembea polepole na wewe na ukiyashika maneno ya siku nyingine na baada ya siku ile tutaenda sawasawa. So usisahau hiyo. Na waganga na wachawi na wasihiri, nikakwambia jana, walikuwa miongoni mwa washauri wa karibu wa mfalme. Akiwa na matatizo, hao walikuwa ni washauri wake pia, anawaita na nikawapatia sababu. Nikawaambia sababu yake ni kwamba yeye alikuwa mfalme kafiri asiyejua Mungu. Kwa hivyo hangeweza kukimbilia kwa Mungu wa mbinguni. Wa karibu na yeye wangeweza kumsaidia ni wapiga ramli, watu wa mazingaumbwe, waganga, wachawi. Hawa ndio wangeweza kumsaidia kulingana na imani yake ya miungu na isiyomjua Mungu ya ukafiri, ingeweza kumpatia hao kuwa washauri wake wa karibu. Jana nikakukumbusha, nikakwambia, nakukumbusha kuhusu jana, nikakwambia baada ya kuwa na hao akaongeza sasa wale wanne, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, akawaweka katika kundi moja pamoja na hao waganga na wachawi ili waweze kuwa washauri wake wa karibu. Baada ya kuwapima na kuwaona kina Daniel nao walikuwa na hekima fulani, so akawajumuisha kuwa washauri pamoja naye, pamoja na wale waganga na wachawi. So leo mfalme anapoota ndoto sasa, anaposhikwa na fadhaa, haelewi nini amekiota. Fungu la pili linasema akawaita waganga, wachawi na wasihiri. Kwa hivyo anaita washauri wake wa karibu ili wamsaidie na jambo fulani. Msomaji, endelea.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, Ee mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Asante sana. Wamefika usiku wa manane. Babangu mkwe aliniambia jambo ambalo ni la kweli kabisa. Hilo jambo nimeliona na ni la kweli. Hata nyinyi mtakubaliana na mimi kwamba hilo jambo ni la kweli. Aliniambia hivi, mtu akisumbuka lazima atasumbua wengine. Hilo jambo babangu mkwe aliniambia na ni kweli. Mtu akisumbuka, wakati wote ukiona mtu amesumbuka na jambo fulani, lazima atasumbua wengine. Mfalme amesumbuka usiku wa manane na sasa anasumbua wengine. So that is quite, it is true, it's a fact. Hata wewe siku ukisumbuka utasumbua mwingine. Ushawahi kuona mtu anatoka nyumbani amegombanishwa na mke wake, amepandishwa juu, anafika kazini anakuja na maamuzi yake mpaka anaanza kukorofisha wafanyikazi walio chini yake wote, anawakorofisha, amesumbuka, anasumbua wengine. That's a fact. Ukisumbuka utasumbua wengine, utabaki peke yako. Akasumbua waganga na wachawi na wasihiri usiku wa manane. Amkeni, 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 mnaitwa kwa mfalme. Mfalme ana jambo. Wakifika, mfalme anawaambia, sikilizeni, nimeota ndoto, ndoto ambayo siikumbuki. I cannot recall, siikumbuki, imeenda, imekwenda. Wakamwambia, tafadhali mfalme, tunakusihi Huwezi kujaribu kubambanya bambanya, angalau uirudishe kwa akili, utuambie. Ukituambia uliota nini, itakuwa vyema kwetu na rahisi kwetu kukuambia tafsiri. Maana wewe unasema umeisahau, tafadhali jaribu kukumbuka. Mfalme akaambia, sikilizeni, sikilizeni enyi wachawi na waganga na wasihiri, ndoto yenyewe imenitoka na siwezi kuikumbuka. Kazi ni moja nimewaitia. One. Na unajua wakati huo mfalme alikuwa maisha yenu yako mikononi mwake. Mfalme akisema waue, mnauawa saa hiyo hiyo. So unasimama mbele ya mtu mkali mwenye amri na maisha yako. Ukifanya waweza ukafa ama ukapona kutokana na usemi wake na mamlaka yake na amri yake. So wako wanatahadhari sana hawa. They are very careful. Wanasimamaje mbele ya mfalme? Mfalme Nebukadneza uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, na sisi tutakwambia tafsiri yake. Mfalme akawaambia sikumbuki, sikumbuki. Na kazi nimewaitia ni moja tu. One. Kazi nimewaitia ni mbili. One, muingie mawazoni mwangu muniambie niliota nini. Hiyo ni kwanza, mweke kando. Pili, munielezee tafsiri ya hicho nilichokuwa nimekiota. Hapo mtakuwa mmeweza. Unajua huu ni mtihani mgumu sana mpendwa unayenisikiliza. Huu ni mtihani mgumu. Huu ni mtihani ambao huwezi ibia, huwezi chukua gomba. Maana mtu kama ameota, utakapoanza kumwambia ile ndoto, ataanza kukumbuka afresh. Atakumbuka vizuri kwamba ehe, hiyo ni kweli niliota. Huwezi mdanganya, maanake ni kitu alikiota. So huwezi mdanganya uka create vitu, ukatengeneza tengeneza Kiswahili chako ili umridhishe. Huwezi, maanake ni kitu ambacho alikiota. Kwa hivyo huwezi chukua shortcut. Kwa hivyo mtihani ukawa ni mgumu sana kwa waganga, wachawi na wasihiri. Ukisoma Biblia, mimi sitasoma, wewe nenda kasome Danieli 1, usome mpaka pale nitakapokuambia. Utapata hii story vile nakwambia ni hivyo, kwa sababu ya muda. Mimi kuna mafungu machache nimeyachagua nitakayoyasoma hapo ndani, lakini wewe kaisome yote, utahakikisha ninakwambia ndivyo yalivyoandikwa. Wakamwambia mfalme, sikiliza, hakuna mfalme wala liwali wala mtawala awaye yote katika dunia aliyoomba jambo ambalo wewe Nebukadneza unaliomba. Hakuna, hakuna. Na wakaendelea wakamwambia, hakuna awezaye kukwambia hicho kitu unachokitaka ila miungu, manake hao ni waabudu wa miungu, ila miungu wasio na kikao pamoja na wanadamu. Kama kuna miungu ambayo haikai na wanadamu, hiyo inaweza kukwambia mfalme, lakini mwanadamu wa kawaida, wakamwambia mfalme waziwazi, hawezi. Mfalme akakasirika sana. Mfalme akakasirika. Maandiko anasema alikasirika, na ukitaka kujua alikasirika, aliamuru washauri wake wote ambao kwa Biblia wanaitwa wenye hekima wa Babeli. Akasema wenye hekima wa Babeli wote ambao ni washauri wauawe saa hiyo hiyo, na nyumba zao wanakoishi zigeuzwe ziwe mahali pa kutupia takataka. Hiyo ndio amri mfalme alitoa usiku huo, baada ya hao watu kushindwa kumtafsiria ama kumwelezea ameota nini na kumpatia tafsiri ya hiyo ndoto. So sheria ikawa itekelezwe mara moja. Lakini aliyepewa kutekeleza hiyo sheria ya kuwaua akakumbuka kwamba hiyo sheria haitawakamata waganga na wachawi na wasihiri peke yake. Kuna wenye hekima wengine hawajaitwa hapa, bado wanalala hawa, na hao ni Shadrach, Meshach, Daniel na Abednego. Akakumbuka. So akasema kabla sijawaua hawa waganga na wachawi, Wacha nikimbie nikawaanze hao kina Daniel, Meshach na Abednego kwanza, ndipo nije niwamalize hao. So akawaendea Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel ili akawaue. Ndipo alipofika kamwamsha Danieli. Alipomwamsha akamwambia, nimekuja hapa kukuua. Danieli akasema, ngoja kidogo, shida ni nini? Unakuja kutuua, kuna shida gani? Akasema, mfalme ameota ndoto na ameita waganga, wachawi na wasihiri na wanajimu wote, wameshindwa. Mfalme amekasirika, hata saa hii hataki mwenye hekima yoyote, mshauri wake yoyote awe hai. Amesema muawe na nyumba zenu zitageuzwa kuwa mahali pa kutupa takataka. Danieli akasema, ngoja kidogo, ngoja kidogo, tulia, tulia, usio na haraka, tulia, tulia. Tuna Mungu anayeweza kufanyia hii kazi. Bwana asifiwe. Tuna Mungu. So tuliza, tuliza tu kidogo, tupatie muda kidogo. Danieli akatoka akaenda kwa Shadrach, Meshach na Abednego, akamwambia, wapendwa, hebu amkeni, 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 amkeni. Ni nini? Kuna hatari hapa, kifo kinatukodolea macho. Ni nini? Akawaeleza. Wakapiga magoti, wakaanza kumwomba Mungu wa mbinguni, wakamwambia, Mungu, tunakuomba utusaidie tusiwawe pamoja na hao wengine, maana tunajua una uwezo wa kufunua siri za mfalme na njozi za mfalme. Hebu tufunulie siri za mfalme ili tukaweze kumwambia mfalme kile kinachohitajika. Msomaji, sasa nipeleke katika maandiko sasa tuone, je, Danieli alijibiwa? Alijibiwa. Twende katika Danieli 2:26.
26 Danieli.
Aha.
Mfalme akajibu
Anzia 25.
25.
Aha.
Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi: nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
Aha.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
Paka umesoma mpaka 26?
ya
Umemaliza?
26 nimemaliza.
Asante. Arioko ndio alikuwa amepewa amri ya kuua, akampatia Danieli nafasi kidogo akutane na wenzake waombe Mungu wao. Walipoomba, Danieli akiwa amelala, maanake aliomba si siku moja, aliomba kama siku mbili tatu hivi. Tupatie siku mbili tatu tu, tumwambie mfalme atulize, tutamwambia awake, a hold on, asiwe wenye hekima, a hold on. So mfalme aka hold on, angalie kama Danieli ataleta maneno. Danieli akiwa amelala usiku akaletewa ndoto ile ile mfalme aliletewa. Maana kumbuka, Danieli alikuwa na ujuzi wa mambo ya ndoto na maono. Usisahau, nataka tutembee polepole katika unabii, ndio ile unabii ni rahisi tu na Mungu atatufunulia. So Danieli akaletewa ile ndoto ambayo mfalme alioteshwa, yote yote, kila kitu kikaletwa. Ndipo sasa kilipoletwa, akamwambia Arioko ambaye ndio alikuwa amepewa amri ya kuua wenye hekima wote, niko tayari sasa, unaweza kuniingiza kwa mfalme? Ndipo fungu la 25 Arioko anampeleka Danieli kwa mfalme. Anapofika sasa, mfalme akiwa na dukuduku la kujua nini kinaendelea, anamwambia Danieli, je, unaweza kunifahamisha ile ndoto na tafsiri yake? Na anapouliza hilo swali, kwa kuuliza hilo swali tayari utaona kwamba Danieli anatakikana awe na hekima katika kujibu. Nataka nirudie tena hilo swali linampasa Danieli aweze kuwa na hekima ya kulijibu. Swali kama hilo hukimbilii, you don't just run into it answering because Mungu amekuonyesha sasa. Unatakikana uwe na hekima kama ni mtu wa Mungu, uwe na hekima ya kuweza kujibu. Hebu msomaji nisomee tuone kama Danieli alijibu kwa hekima ama hakujibu kwa hekima. Fungu la 27.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kufunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Danieli alikuwa na hekima. Hekima. Utukufu wa Mungu usiuchukue. Utukufu wa Mungu unabaki kuwa wake. Mungu akifanya kitu, mpe utukufu wake. Danieli alikuwa na tahadhari ya hekima ya kujua atajibu nini. Maana hilo swali ni kama mtego, na mtu wa Mungu asiye na hekima angejiinua akamwambia mfalme, ninaweza kukufunulia na kukuonyesha tafsiri ya ndoto hiyo, ninaweza, kana kwamba ni yeye. Danieli akawa anachunga sana, maanake anajua haya yote hayatokani na hekima yake, wala hana hiyo hekima, na ndio maana akaanza kumwambia mfalme, wenye hekima wote hawawezi kufunua, ila yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Bwana asifiwe. Nampenda Danieli kwa sababu ni mtu wa Mungu kweli kweli, anamfahamu Mungu na anampatia Mungu utukufu wake. Nisomee fungu la 28 msomaji.
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Hey. Kumbuka kichwa kilikuwa kinasema nini? Kichwa kilikuwa kinasema ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Sasa sikiliza ile fungu la 28, nisome tena neno kama unanifuata vizuri, hilo neno wote nafikiri unaanza kuliona sasa. Hebu nisome ile fungu la 28 vizuri, watu wapumzike waone kama wataconnect hiyo wote katika fungu hilo. Soma sasa.
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Asante, wachia hapo.
Ndoto yako
Naye amemjulisha mfalme mambo yatakayotokea siku za nini?
za mwisho,
Siku za mwisho. Nataka uanze kuona wote ikiingia pole pole, na nitaithibitisha tu kimaandiko sasa hivi, japo tayari imeanza kuingia, lakini pole pole nataka tutembee pamoja. Mfalme anaota ndoto, lakini kulingana na ndoto hiyo inahusu mambo ya siku za nini?
za mwisho.
Za mwisho. Hapo ndipo neno wote linaingia, mpendwa unayenisikiliza katika Pumzika. Hapo ndipo mimi na wewe tunaweza kujumuishwa hapo hapo. Ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Usichukulieni kwa manufaa Nebukadneza, manake aliota yeye, anataka tafsiri yeye. Maandiko sasa anaanza kufunua ya kwamba ndoto ya Nebukadneza ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Na sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, basi ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, wacha tutembee polepole sasa. Hapa tunampata Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Tunampata Mungu ana uwezo wa kuyasoma hata mawazo. Mawazo. Msomaji, nisomee fungu la 29.
Wewe ee mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
30.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Good. Wow. Hey. Kumbe ili mfalme aote, haikuja bure. Haikuja bure. Ili mfalme aote, alijawa na mawazo akiwa mfalme, akiangazia siku zijazo zitakuwaje.
Je, mimi Nebukadneza, labda alikuwa akifikiria, je, mimi Nebukadneza utawala wangu wa Babeli utadumu milele ama kutakuja utawala mwingine baada ya Babeli? So alikuwa anasumbuliwa na mawazo kabla hajalala. Ndio maana anasema ulikuwa kitandani pako na mawazo ya kichwa chako yakawa yanawaza juu ya mambo yatakayotokea halafu. Yatakayotokea halafu ni yatakayotokea baadaye. Hicho ni Kiswahili cha Kibiblia. Mambo ya halafu ni mambo ya baadaye. So Nebukadneza alikuwa anafikiria mambo ya siku za usoni, mambo ya siku za baadaye. Na ndipo Danieli anamwambia, sikufunuliwa kwa sababu nina hekima sana mimi, nimefunuliwa ili Mungu amujulishe mfalme mawazo yake na maana ya mawazo hayo. Sasa basi, hebu tuende sasa, msomaji, tutembee pamoja tuone Mungu akiyajibu mawazo ya mfalme ya siku za halafu. Aliyajibuje mawazo hayo ya mfalme na siku hizo za halafu? Twende katika kitabu, twende pale pale, nisomee aya 31 pole pole, moja baada ya nyingine mpaka 35. Utasoma moja moja baada ya nyingine mpaka 35.
Wewe e mfalme uliona, na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Asante. Fungu la 35 na 31 linampatia mfalme taswira ya kile alichokiona. Uliona sanamu, uliona sanamu mfalme. Hiyo sanamu ilikuwa kubwa, tena ilikuwa ya kutisha, na mwanga wake ulikuwa ni mkubwa sana. Unajua, niliwaambia waganga hawangedanganya, maanake ni mpaka mfalme approve, aseme ni kweli, sasa ninaanza kuona kweli niliota sanamu. Kwa hivyo hakuna vile wangedanganya, hakuna. So ninamwona mfalme hapa akitikisa kichwa, a sign of approval, a sign of approval ya kwamba you are speaking the truth, Daniel, you are speaking the truth. I saw a big image, niliona sanamu kubwa. You are right, Daniel, continue, continue Daniel. Nisomee fungu la 32.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba.
Umemaliza 32? Ukimaliza tulia. Anamwambia mfalme, sikiliza, hii sanamu haikuwa ya kawaida, iliundwa kwa madini mbalimbali. Kichwa kilikuwa ni cha dhahabu, kifua na mikono ilikuwa ni ya fedha, viuno vyake vilikuwa ni vya shaba. Endelea fungu la 33, msomaji.
Miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Hakumalizia pale, akamwambia mfalme, nimekuelezea mpaka kwa viuno vya shaba, sasa acha tushuke kwa miguu. Miguu ilikuwa ni ya chuma. Alafu mfalme, miguu inakuwa supported na nyayo, nyayo ndio zinasimama kule chini. Nyayo zake zilikuwa ni mchanganyiko wa chuma na mchanganyiko wa udongo. Tunamwona Daniel akieleza hii sanamu kwa ufasaha kabisa. Danieli anaeleza hii ndoto kwa ujasiri kabisa, na mfalme naye anatikisa kichwa, ishara ya kukubali kila anachokisema Danieli. Jambo la ajabu, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Alimuotesha Danieli the exact dream ambayo alimpatia mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Tuna Mungu wapendwa, we have a God in heaven who can bring great things, na anaweza kufanya mambo makubwa sana katika hii dunia.
Amina.
Sasa basi, niendelee, endelea msomaji katika fungu linalofuata.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Mfalme, ulipoona sanamu, sio kwamba iliishia hapo. Kisha kwa kando pale Ukaona kuna mlima, na katika huo mlima ukaona jiwe linajichonga lenyewe without man's hands. Hakuna mkono uliokuja na tindo ama shoka kuchonga hako kwa hilo jiwe litoke hapo kwa mlima. Lilijichonga lenyewe likajitengeneza ili liachane na mlima hilo jiwe. Na hilo jiwe lilipojitengeneza likatoka hapo lilipokuwa limejichonga kwa kasi yote, kwa kasi sana likatoka. Na lilipotoka hilo jiwe halikulenga kichwa, halikulenga kifua, wala halikulenga miguu, lilikwenda kwa nyayo kule chini. Hapo ndipo liliweka target, hapo ndipo liliweka shabaha, hapo ndipo liligonga. So linapokuja kwa kasi kutoka katika mlima, linalenga nyayo za sanamu na linaigonga ile sanamu katika nyayo zake. Msomaji, endelea kusoma tuone nini kilitokea.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepeta wakati wa hari, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga ile sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
Wa. I think unayesikiliza na kunitazama hata umeingia katika hiyo sanamu sasa. Nafikiri sasa hivi unaona picha kamili ya vitu vilivyokuwa vinatendeka kana kwamba ni filamu. Yaani ni vitu vya kushangaza. Nafikiri kufikia sasa unajiuliza swali na kuona ni kweli, hata kama ni wewe usingizi ungekuacha. These things were dramatic and they were miraculous. Haya mambo yalikuwa ni mambo ya kimiujiza ambayo hungeweza kulala na ungekuwa na mashaka, yanamaanisha nini mambo haya makubwa nayoyaona sasa? Mbona hii drama ni ya kushangaza hii? Kwa hivyo hivyo ndivyo mfalme alivyoona. Jiwe linaigonga sanamu, likigonga, alafu ajabu ya hili jiwe ni moja, alikushughulika na kichwa, hata kifua, hata alikushughulika pia na viuno vya shaba, hata alikushughulika na miguu, limeshughulika na nyayo. Lakini ajabu ya hili jiwe ni kwamba linapogonga nyayo, mvunjiko wa sanamu unatoka kuanzia kwa nyayo unapanda mpaka kwa kichwa na unavunja kila kitu. Huku hakujaguswa, lakini mvunjiko unaanzia kwa nyayo unapanda mpaka katika kichwa na unaiseta ile sanamu vipande vidogo vidogo, yote vipande. Alafu ukishamaliza hiyo kazi, hilo jiwe linaanza kukua na kukua na kukua mpaka linamaliza dunia, linaijaza dunia yote, inajaa hiyo sanamu. Hilo ndio jiwe. Jiwe linakuwa mlima mkubwa na linajaza dunia yote. Nataka niseme hivi ninapomaliza. Je, unaona kwamba kuna swali unabaki nalo katika akili? Unajiona kwamba una swali unabaki nalo katika akili? Na swali hilo unaloliuliza ni tafsiri ya hii ndoto ni nini? Manake mfalme aliomba vitu viwili, usisahau, ndoto na tafsiri. Sasa leo amepewa ndoto.
Na najua unatamani sana tutembee pamoja katika unabii huu ili tuelewe Mungu alitaka watu wa siku za mwisho, manake imesema ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Sasa ikiwa hii ndoto ni kwa ajili ya manufaa ya wote, ninahusikaje mimi na wewe katika Pumzika Leo? Haya yote yatafunuliwa na Biblia tu hapa. Si mimi nitasema, Biblia yenyewe itajifunua na kutujumuisha kama itapenda, ili wewe uweze kuamini kwamba ni Mungu amesema.
Napomaliza nataka kukuambia hivi, kesho tutaiona tafsiri ya sanamu, tutaiona tafsiri ya ndoto, na tutaona Mungu ana ujumbe gani kwa watu wa Pumzika leo. Na ninaamini utafika mahali utasema kweli tuna Mungu. Wewe mwenyewe utafika mahali utasema kweli tuna Mungu. Na huyo Mungu ndiye tunayemwakilisha hapa katika uwanja huu. Bwana atubariki. Tuombe. Utukuzwe Mungu kwa kipindi hiki. Mwandae mtumishi wako anayekuja. Jina lako litukuzwe kwa yote. Tembea nasi katika unabii ili Mungu tujue siri ambazo ulisema utatufunulia kupitia manabii wako. Hayo ni katika Kristo tunaomba. Amen.